Mpango huo utatusaidia kila baada ya muda kututaarifu serikali zinazohusika kwamba hapa na hapa pana ubovu. Mzigo huu ulitakiwa pengine ufike kwa siku 2 tu, lakini umechukua siku 9. Sasa kutokana na chombo hiki, nina uhakika kabisa kwamba tunaweza tukajipanga vizuri tukahakikisha ukanda huu wa usafiri wa kati, Central Transport Corridor, unarejea kuwa moja ya kanda katika Afrika zenye ufanisi wa hali ya juu.
Of course, as of now, we have just basically measured some outputs, like, for example, the number of trucks, the delays, but the socio-economic impact which will be created for improving the transportation of goods, I think is going to be far-reaching to improve poverty, I mean, to improve, to reduce poverty.
And what the associated costs are. And that way, as the minister, the Honorable Minister said, you can devise policies and activities to address those. And I go back to what I said earlier. If you think about it, if a container from Singapore to Mombasa, you can ship it for roughly $600, $700. To get to Bujumbura is 10 times the cost from Mombasa to Bujumbura as it is from Singapore to Mombasa.